Elekezo la kwanza, kutokana na breakdown za kivuko cha kila siku, naanza kuyapanga kwa namba, kutokana na breakdown za kila siku za kivuko na kutokana na malalamishi ambayo tunapata kutoka kwa wananchi moja kwa moja, nipate taarifa za kivuko kila siku saa 3 daily flash report. Na hiyo taarifa nikwambia manager utanitumia hiyo taarifa. Na kikubwa ninachokitaka kuwe na linki kati yako nani, mkuu wa kivuko, manager na manager wa kanda. Nikiomba taarifa ya kwako nitakayopata usinirefai kwa manager. Nikiomba taarifa kwa manager asinirefai, yani uwe uko equipped. Taarifa zote ziko hapa kila siku, lakini taarifa nazozitaka kuzipata sasa, nataka kivuko kimefanya kazi tripu ngapi kwa siku mpaka kinaposimama, yani kwa jana yake. So nanipa leo saa 3 kwa jana, kuanzia saa kilipoanza kazi mpaka usiku kiliposimama kimefanya tripu ngapi, na hizo tripu ndio zenyewe kwa zinazotakiwa kwa siku, na kama tripu zimepungua sababu ni nini? Lakini agizo lingine nililolitoa, mkuu wa kanda ya mashariki na kusini, si ndio? Atapiga kambi hapa, yani ahamishie sasa ofisi zake ziwe hapa Tanga mpaka siku daraja linakamilika, daraja la Pangani. Na ikionekana sasa na nyinyi ni tatizo la kusababisha hasara kule kwenye daraja kuchelewa, ina maana sisi inabidi TEMESA tuwachukulie hatua hilo tu, yani channel. Ndio maana nataka channel nzima niione na kila mtu nione role yake, kuanzia mkuu wa kivuko, meneja wa mkoa na meneja wa kanda, na mwisho bosi wenu kule mtendaji mkuu wa TEMESA. Sasa hapo tujue ni nani mwenye tatizo, lakini kitendo cha kusikia kila siku kivuko kimekufa, sijui leo kimesimama masaa 2, alafu sababu hazina kichwa wala miguu, zinatuchafua, zinaichafua serikali, zinaleta malalamishi, zinasababisha watu wakose hata kuplan. Yaani mwananchi wa huko hawezi kujua leo kesho tutaweza kufika upande wa pili. Maana unapoitwa meneja wa TEMESA wa mkoa, mimi nikifika hapa natarajia kuona unajua mambo yote yanayohusu mkoa.
Sasa bosi, labda ufafanue kidogo, yaani kwamba toka walipotenganisha kule kanda ya mashariki na kusini, nafikiri pia kanda ya ziwa, maana mameneja wanakuwa wanawasiliana moja kwa moja na wakuu wa vivuko.
Eh, eh. Mkuu wa vivuko wa kanda anajua zaidi kuliko ulioko hapa kwenye eneo la tukio. Ndio nataka nielewe hiyo, yani tatizo. Kwa hiyo nimeshaona tatizo lilipo. Wenzangu wote pia ameshaliona. Yaani wewe uko hapa kwenye eneo la tukio, mkuu wa kivuko yuko Dar es Salaam kule, anakupa wewe taarifa ya kivuko cha Pangani. Wewe taarifa unazipata wapi?
Mimi nafuatilia pale inapohitajika kwa
Ah, yani daily, sio mpaka inapohitajika. Yani daily taarifa unazipataje?
madenge hapa,
Haikuhusu.
ni kikweli huwa hatufuatilii na taarifa.
Wewe unaona hiyo ni sawa? Ah, nianze kuwauliza nyinyi, mnaona ni sawa?
Ni utaratibu ulivyowekwa, yani daily mkuu wa kivuko anaripoti kwa meneja wa kanda.
Na ndio maana kumbe ile kivuko kunalala kila siku. Yaani hicho ndo chanzo. Ikiwa meneja wa mkoa yuko hapa, hana habari, anapokea taarifa kutoka Dar es Salaam, hapo mnategemea nini? Yaani udili tu na karakana na unaitwa meneja wa mkoa, tukuite meneja wa karakana, si ndio? Jina lako ni meneja wa karakana au karakana? Sasa hiyo mkoa kama ya kivuko akikuhusu unajihitaji wa mkoa. Sasa kuvipa nguvu kwa utaratibu gani? Kwa sababu management ni kitu kingine, yaani kuvipa nguvu kwa kukuondoa kwenye usimamizi.
Kwa maana hata ya bajeti zote zinaunganishwa pamoja.
Ah, bajeti haina shida, wanaweza kupanga vyovyote. Mimi naongelea usimamizi, yaani hata wewe kuja kusimamia hapa, una bajeti gani inaingiliwa hapo wewe kusimamia, wewe kufuatilia activities zako. Kwa hiyo sasa kwa Tanga specifically, mkuu wa kituo cha hapa Pangani utaripoti kwa manager, manager utaripoti kwa hiyo zone, lakini zone atakuja kupiga kambi hapa mpaka daraja likamilike. Atasimamia zoni yake kutokea Tanga. Kama Nyamisati pia kuna communication breakdown, manager wa mkoa hana kazi, yaani serikali ilipe watu wawe redundant, wanafanya kazi zingine. Kama utaratibu ni huu, ndio maana kila sehemu haviendi. Nyamisati na yenyewe kuna problems zisizoisha. Sasa yuko wapi? Huku hakuendi, kule hakuendi, kule hakuendi. Mameneja hawajui chochote. Yaani nyewe niko kichwa chenu mkijifikirisha, mnategemea kitu kitu gani hapo? Yaani udili tu na karakana na unaitwa manager wa mkoa. Tukuite manager wa karakana, si ndio? Jina lako ni manager wa karakana.
Kama kivuko hakikuhusu unajitaja wa mkoa. Sasa mimi navunja huo utaratibu wenu kwenye hapa Tanga, hakuna cha utaratibu, yaani hili ni agizo sasa limeongezeka la nne. Navunja utaratibu. Meneja wa mkoa wa Tanga utatakiwa ujue kila kinachoendelea kwenye hiki kivuko kwa kupitia kwa wewe, wewe utaripoti kwa huyu meneja na yule mkuu wa kanda ambaye ana majukumu yake aje apige kambi hapa. Unaelewa? Lakini umpe taarifa meneja, meneja atampa taarifa mkuu wa kanda, na taarifa zote zioane. Utaratibu huo nimeuvunja mpaka daraja itakapokamilika, na nitaenda kufuatilia huo utaratibu umeanzia wapi. Msiniletee problems, niletee solution. Daraja hatutafika popote, kwa sababu hichi anachoongea ni tofauti na tulichokuwa tunakielewa. Kwa hiyo mimi sitaki kumsikiliza mtangazaji, sitaki kumsikiliza raia, sitaki kusikiliza chochote. Nataka niwasikilize nyinyi hapa wasimamizi, mje mniambie exactly huu mradi unakamilika lini. Kila siku tunajipindua. Mara ya mwisho tumeambiwa Oktoba, sasa hivi mnakuja Oktoba, yani mwaka mwingine tena Oktoba 2025 tulichokubaliana at least, na tukawa tunabishana, wenyewe walisema Novemba au Disemba, sisi tukasema tungependa Oktoba, tulipendekeza, lakini wenyewe walikuwa wameenda kwenye Novemba, Disemba. Yaani mnipe kamili wanamaliza lini as per the contract. Hayo maneno maneno mengine wanaosema, na mimi si kama mmeissue extension. Kuna sababu yote extension hapa. Sisi tunaweza tukakata tayari mamilima tukayatoa, wamaliza daraja kwanza. Additional work tusiweke kwenye extension, kwa sababu hichi ninachokisikia hapa ni tofauti na tulichokuwa tunakielewa. Kila wakija wanakuja na hadithi mpya. Tunapoteza muda hapa kuja. Mimi nilikuwa kuja kuangalia progress, nikitegemea kabisa tunakaribia kuunganisha. Of course sisi tuliomba Oktoba this year, lakini wenyewe wakasema at least wamewahi sana Novemba, Disemba mwaka huu. Sasa wanaongelea Oktoba mwaka 26. Hivi kwa mtu mwenye akili timamu anaelewa eh?
Gongana na lot 1.
Yaani kwenye hizo site meeting zenu mtakazokaa Oktoba 2026 isiapie popote, hatutaikubali, hatutakubaliana na hiyo kitu. Wasema wameshindwa, tujue tumeishia wapi, tukate hiyo kazi, waishie watakapoishia, si tuendelee. Otherwise hakuna neno Oktoba 2026 ili daraja iwezekane.